Sasa hivi vyama viko kwenye mwamvuli unaoitwa TUCTA. Sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa upande wa jumuiya ya vijana mimi ndio mwakilishi wao.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo TUCTA ndo baba ambaye anapokea kutoka kwa watoto ambao ndo hao TARURU, CWT.
TUCTA ndio baba kwa watoto TAGU, CWT, RAU, TUGHE, kuna TUICO, vyama vya watu wa bandari, yani viko vingi.
Okay, RAU, TUGHE.
Kuna mahoteli, viko vingi.
Okay, safi. Na haki za mfanyakazi katika mahala pa kazi zinakuwaje? Maana unajua kuna kuwapo na changamoto nyingi. Kuna watu wengine mishahara hawalipwi, mama anatoa tamko lakini halifiki. Tumeona hapa juzi kati malalamiko yamekuwa mengi sana. Mkiwa kama shirikisho, ili mnalisimamiaje kabla hatujaenda kwenye lile na nini?
Okay. Kwanza nianze na sheria zinazohusiana na hivi vitu. ILO kama nilivyoitambulisha awali, ILO ilitengeneza misingi ya kwamba vyama nchi itakayohitaji kuingia kwenye mfumo wa vyama vya wafanyakazi lazima iwe chini ya shirikisho.
Ndio.
Hivyo vyama vya wafanyakazi viwe chini ya shirikisho. Sasa kinachotokea ni kwamba wao waka address kwa utaratibu wao kwamba mfanyakazi akiwa eneo la kazi anatakiwa asimamiwe haki na maslahi yake. Kwa mfano, mfanyakazi akiwa eneo la kazi anatakiwa msingi wake wa kwanza kabisa ujira wake aupate, mshahara wake nikimaanisha. Lakini pia vile vyanzo vingine ambavyo vinamfacilitate yule mfanyakazi kuweza kufanya kazi vizuri anatakiwa nao avipate. Lakini sambamba na hicho, mfanyakazi anatakiwa ahakikishiwe usalama wa ajira yake eneo la kazi. Sasa usalama wake anayehakikisha ni nani? Ni huyu chama cha wafanyakazi.
Chama, okay.
Kwa sababu chama cha wafanyakazi yeye anasimama katikati ya mwajiri na mtumishi. Akitatua aidha changamoto au akileta amani kwenye taasisi na akimsaidia mfanyakazi kuhakikisha kwamba anafanya kazi kwenye mazingira yaliyo ya haki na salama.
Okay.
Lakini yeye pia anasimamia misingi ya watu wawili, anasimamia misingi ya mwajiri na anasimamia misingi ya mfanyakazi. Hasimami tu kwa mfanyakazi peke yake, hata kwa mwajiri pia, kwa sababu huyu kiongozi wa chama cha wafanyakazi au hiki chama cha wafanyakazi ana wajibu wa kuhakikisha anatoa elimu kwa huyu mwanachama kwamba akiwa eneo la ajira anatakiwa afanye nini. Kwanza atimize majukumu yake, atunze mali na rasilimali za taasisi husika, atoe huduma kwa ufanisi, aepuke vitendo vilivyokatazwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini. Hii sheria inamtaka mtumishi aendane na wajibu wake wa utumishi akiwa sehemu yake.